Hivi mkweli mimi nakufa tarehe 25? Kweli Mpemba ametuloga nife tarehe 25? Oh, 38.
Ile biti ya ndugu yangu.
Ah, biti la 25.
25.
Tarehe 25 25 autoboy 25 25 autoboy 25 ikifika baba autoboy 25 inakuja baba 25 imefika tena bado siku chache bwana 25 kutimia.
Autoboy. Autoboy. Autoboy.
Kwanza una mawenge sana na mtaani kote mpaka Buza, mtaani sitwa kuona chizi. Ona basi 25 25 litakufa jitu 25 25
Litakufa jitu. Litakufa jitu.
25 ikifika we utoboi 25 ikifika we utoboi. Na wengi wamesema 25 ikifika ni siku ya hatari. Oa, ulifukuza mtu 25 25.
Oh, hey, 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 hey. Wewe kausha du wewe. Wewe. Mimi dahau sipendi wewe. Umesikia wewe? Dahau sitacheza siku moja.
Basi vipi bwana?
Nani atakufa?
Wewe unamuelewa huyu?
Nakuuliza nani atakufa?
Unamuelewa huyu? Kwanza blaza, umekuja maskani kwetu, umekuja kukaa hapa.
Masikani yenu. Wewe bwana mtoto teke zangu kwambie kikao chedi cha manyangu antako.
Huyu hapa angalia, huyu hapa anatembea huku.
Kukaa vizuri kunajua tako wote nifundisha mimi pa kukaa wewe.
Usinitukane.
Na wewe.
Usinitukane matusi ya kikwenu blaza, usinitukane matusi ya kikwenu. Nishikie, nishikie.
Hey, unataka pale?
Nikoshie, nikoshie mwana.
Baridi, baridi. Wewe mwenye chakula vitu vyangu baridi.
Nikoshie ndugu yangu, nikoshie.
Wewe unakuja wewe tarehe 25 na kuhusu.
Ah, wewe nakufa.
Tarehe 25 na kuhusu. Nina jambo langu.
Unakufa wewe.
Ah, kumbe hapa.
Unakufa wewe.
Wewe kama mwanangu kumbe mawazo yako.
Ah, bro.
Angalia hapa, ondoka, ondoka maskani. Maskani hapa ondoka hapa kuhusu blaza. Tarehe 25 sisi tuna jambo letu. Mambo ya hapa maskani hayakuhusu.
Anazingua.
25 sisi tuna jambo letu. Tuna jambo kubwa tu. Yaani ile pwa ngoma hit. Blaza ngoma hit. Yaani ile pwa tumefanya, unajua mambo yale?
Inatembea. Inatembea mwanangu.
Mambo yale tushatoboa.
Ah, pa. Ah, pa.
Pwa pwa wewe hapo pwa.
Ndugu yangu achana naye.
Na.
Pwa.
Nani kwa?
Pwa pwa wewe hapo pwa pwa.
Nani kwa?
Wewe.
Hata kama mimi pwa, wewe pwi, pwa, pu.
Pwa pwi. Pwa pwa pwa.
Pwa. Ah.
Pwa unamuelewa huyu? Kwanza kaja maskani, hapa anatuletea usheushe.
Nimuelewe kabisa ndugu yangu. Oa, faili tuendelee na magari.
Sema angalia, jamaa huwa muone mimi kaniboa sana. Kwanza katokea wapi mshikaji wetu mwenyewe mshamba mshamba, vijinywele vimeotea otea.
Achia beti ndugu yangu, achana naye ndugu yangu. Achana naye bro.
Huyu jamaa sio Msomali, oh tumchome nini?
Achana naye kule beti ndogo.
Jamaa sio Msomali anakuja kutuletea usheushe huku. 25 25.
Na mjengo wenyewe ndio huu.
Ah, nyumba iko vizuri kwa kweli, iko vizuri, hata mimi mwenyewe binafsi nimeipenda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni hapa tu au?
Hapana, sio hapa tu. Unaona eneo hili lote?
Huko.
Hili lote ni eneo la kwangu mimi, tinalimiliki mpaka kule mwisho.
Ah, mpaka kule? Ah.
Kwa kifupi, eneo la mraba ni 20 kwa 20.
Ah. Yaani hapa kwa jinsi ninavyopaona ni pazuri sana.
Ndio.
Alafu hata yule mwenyewe naye ana akili sana. Yeye atavunja na nyumba hii kote hapa atafanya kwa makaburi kwa sababu watu wengi sana sasa hivi wanakufa bila sababu yoyote.
Hata pafanya pawe makaburi hapo.
Hapa kote kuna kwa makaburi hapa kote hapa. Si unajua watu wanakufa sasa hivi makaburi ya kuzikia hakuna.
Kwa hiyo anataka apangishe makaburi.
Apangishe makaburi.
Sawa sawa. Sasa hilo ni jambo zuri. Kwa sababu hata mimi tikifa anaweza akanipa ofa.
Anakupa ofa. Alafu anaweza kuweka sehemu ile pale karibu na choo. Pale kuna kwa kuzuri sana pale ukiwe kuzuri bwana pale.
Sawa sawa.
Bwana.
Sasa kwa uzoefu wako wewe unaona hapa tutauza shilingi ngapi? Maana mimi nataka hela haraka haraka nifanyie mipango yangu niondoke katika maisha haya.
Ah, katika hilo swala wewe ndio inabidi upange. Sasa nikipanga mimi utaona labda nimepanda juu au nimeshuka. Wewe ndio mwenye mamlaka ya kila kitu.
Dahali bwana, ni kila kitu unatipa mimi bwana.
Bwana lazima ujifunge mwenyewe bwana.
Kabisa kabisa. Kwa sababu mimi tofali zenyewe nilinunua za wizi hizi. Sementi yenyewe nilipata baada ya nanili lori la sementi lilivyoanguka. La wazo.
Ah, kipindi kile.
Haya mabati haya yalikuja na kimbunga.
Sawa sawa, ndio maana hata plasta hujapiga hapa.
Sijapiga. Niliogopa kupiga plasta kwa sababu umesema zile hazitoshi za dukani.
Za dukani zile? Ah, hapa zinaingia nyingi. Hapa zinaingia nyingi.
Ndio. Hata mbao zenyewe hizi juzi walivyovunjiwa hao machinga ndo nimezipata. Kwa bwana wewe ni bei yoyote.
Bei yoyote?
Unachokiwaza wewe bei yoyote unaotaka ni wewe tu. Mimi napokea hela tu, mimi kwani duniani nakaa muda mrefu?
Ah, basi wewe usijali kwa sababu hata hizi mbao wenyewe wamesema ili wamekuletea tu hao, hizi mbao zitatumika kwenye kuchonga majeneza yale. Ndio tutatumia kwenye kuchonga majeneza.
Ndio.
Hii kwa jinsi mimi ninavyoona mpaka kule hapa tutakupa 700,000 tu inakutosha.
Sawa sawa. 700,000 Nyingi.
700,000. Nyingi eh?
Nyingi kwa siku zilizobaki nyingi sana.
Au sio eh? Basi sawa, hamna shida.
Nyingi.
Wewe mzee akija bwana hamna utata pala 700 hapo unapata hapo, sijajua mwenyewe utanipaje hapo.
Bwana Nitakupaje?
Pesa kidogo yani. Ah, wewe ulifikiria nini?
Aha. Kwa kweli vijana nyewe madalali mna maneno sana bwana.
Bwana maneno yetu ya Uswahilini yenyewe tunaita Uswahilini.
Bwana hii mimi nitakupa chochote.
Au sio eh? Ah, hilo limeisha.
Zingatia tu.
Limeisha hilo.
Tiuze kabla tarehe 25, sitaki kukaa na kitu mimi.
Ah, wewe usijali, yani hapo kuanzia kesho, kesho kutwa mambo yatakuwa sawa.
Sawa.
Na vipi kuhusu kile choo pale?
Kile choo kila kina matatizo.
Hakina matatizo?
Yaani kile shabaha safi, kila kitu unachokitaka fanya wewe, starehe zote zinapatikana mule. Na hili eneo mimi ninashukuru kitu kimoja tu.
Isije ka
Mimi ninavyowauzia hapa hii ardhi haijaisha rutuba. Ardhi hii ina rutuba kila eneo, na ndio maana hata mnavyoamua kununua mkasema mnapanda makaburi, makaburi yataota hapa.
Ndio. Makaburi Yataota
Yatazaliana makaburi kibao, mnaweza kupanda kaburi moja akatoka makaburi kibao.
Na hivyo ndio inapotakiwa, tunaonekana tunafanya biashara sana.
Ndio.
Kwa hiyo na kile choo tumesema kina tatizo eh.
Hakina tatizo.
Kwa hiyo sio mtu anaingia tena pale harufu tena na unajua ile.
Hakuna matatizo bwana. Harufu hiyo mimi pia nitaiuza kabla ya kuuzia hapa.
Utajua leo
Mtanyonya bwana, nyezi wako wenye hela mtanyonya.
Ah, tutanyonya imekuwa mbele.
Sababu tu.
Ah, bwana vipi unafunga milango?
Sasa maswali gani? Wewe ufahamu kwa sababu gani? Wewe umesahau nini?
Nimesahau nini wakati msiku wangu mimi? Nashangaa unataka unafunga milango yani kwa mbwembwe. Hebu nipishe.
Hebu ngoja bwana. Ina maana uelewi ustaarabu hapa?
Usalabu hapo kuna ustaarabu gani hapa ndani kwetu? Zaidi ya kuacha mlango wazi, ukienda kurudi mlango uko wazi.
Mama, hapa ulichokisahau ndani ni vitu vyako tu.
Unamaanisha nini?
Oh, kumbe wewe haufahamu. Unaweza ukawa unaishi na mtu lakini haufahamu ana malengo gani. Ngoja tikueleze sasa. Ukiingia humu ndani, chukua kila kitu cha kwako, chapa hapa. Nenda kwenu, maisha yameishia hapo.
Maisha yangu yameishia hapo eh? Hayo maneno ndo unasema wewe. Mimi maisha yangu hata hajaishia hapo. Kama mara kwanza nilikuwa nakwambia unipe talaka yangu ulishindwa. Sasa hivi baba mimi hapa siondoki. Tena nataka nikaingie ndani nikapumzishe akili yangu.
Hapa kitu ambacho kimebaki ni wewe kuenda kwenu ukaendeleze maisha yako, uwe salama salimini, uishi kwa furaha na mimi tiishi kwa furaha. Kwa kifupi, kibanda hiki unachokiona mama, nimekiuza tena kwa bei ya hasara.
Unasemaje?
Nimeuza kwa bei ya hasara, bei laini. Mimi nina akili zangu timamu. Mimi sitaki baadaye watu itafutane tafutane ugomvi, kugombana ndugu kwa ndugu, ndugu zako na ndugu zangu. Wewe huna chako. Marehemu anakufa na vitu vyake. Kama ulikuwa hujui, tarehe 25 najifarikia.
Hivi mume wangu una akili kweli wewe? Hivi una akili kabisa mkichwani mwako wewe?
Wewe unaminya mwili wa marehemu.
Eh? Unajisifia kabisa nimeuza nyumba kwa bei ya hasara. Mimi nakufa, wewe unakufa wewe Mungu wewe. Wewe unajua siku zako za kufa. Hivi mwanaume gani huna akili kila siku ataka tugombane? Hii nyumba kama umeuza share yako wewe, share yangu haipo hapa. Sawa eh?
Haya, ulichangia.
Kama uliuza shilingi 1000, mimi nyumba humu umejiuzia peke yako, sitoki.
Wewe umeleta tofali hapo. Umeleta tofali na kuuliza. Ulichangia mchanga ama sementi?